Baba, unapenda pesa sana kuliko uongozi. Ungekuwa upendi pesa, ungekuwa president saa hii. Tumbo mbele. Eh? Wachana kabisa. Kwetu Kisii hatukupendi kabisa. Mwenye tunatambua saa hii kwa kiti ya ugavana na tunamprepare in the near future kuwe the first Luo president ni Babu, Daktari Babu Owino. Maneno ya Sakaja, tulimchagua na UDA, amekuja huko umemweka pande hii, hiyo haitawezekana. Kazi mo baby, kazi mo easy kazi. Baba Raila Amolo Odinga, tumekuombea upate hii kiti, angarao wachane na siasa sana sana ya Nyanza. Hiyo ndio naweza sema baba, tunakuombea. Mimi mwenye nimekupenda siku mingi, kila mtu anajua nilipenda baba kama pesa, lakini baba akapenda pesa akatuacha kwa mataa. Asubuhi akaramba uso amesalimiana. Huyu baba since 2007 anashindanga uchaguzi, ile ile tu ni tumbo mbele, pesa ndiyo anapenda. Baba anapenda pesa. Kwa hiyo uchaguzi tunayoenda saa hii, Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, wachane watu wajichagulie viongozi kutoka Kisii, kutoka Luo Nyanza, Nairobi, Western. Maneno ya endorsement yake imeisha. Ona wewe huko kwenu, maneno kama Orengo, nataka 2027 atume nyumbani project yako mzee, your brother Oburu Odinga, mzee mkongwe, miaka ya akina Charai Mokwerero, Profesa Sami Ongeri wako nyumbani, Kiraitu Murungi aende nyumbani. Umeweka family msichana yenu Ruth Odinga, mtoto yako umemtuma Iyara, sister yako mwingine ni mbunge huko Kisumu, cousin ya bibi yako mbunge wa Kibra, CS mmoja ni wa Orengo, mtoto wa Oburu, yaani family moja, uchali wa watu wengine. Ikifika 2027 na kina Gladys Wanga nyumbani. Tunataka watu wajichagulie viongozi. Papa, leo umeniumiza roho hapa Nairobi. Mimi kama a Nairobian mwenye tunatambua saa hii kwa kiti ya ugavana na tunamprepare in the near future kuwe the first Luo president ni Babu, Daktari Babu Owino. Maneno ya Sakaja, tulimchagua na UDA, amekuja huko umemweka pande hii, hiyo haitawezekana. Kama Sakaja ameamua kukupea pesa ama kukuramba matako yako, wacha akurambe tu, ni sawasawa, hiyo ni haki yake. Lakini maneno ya kiti ya ugavana Nairobi 2027 tutasimama na mtoto yetu na mtoto yangu Daktari Babu Owino aende independent, umunyime chama, aende Wiper, atapigiwa kura na Wakikuyu na Wakamba, Wakisii, jamii yangu wote nimeelekeza huko, Wajaluo wote na Waluhya watapigia Babu Owino. Project yako Sakaja ameshindwa kazi Nairobi. Wewe penda pesa, kama ni pesa amekumwagia akumwagie, lakini kuambia Wakenya wasimame na Sakaja, hapana. Sakaja mimi mwenyewe nitakambenia sana yeye, ataenda nje, niko Kenya. Saa hii niko Amerikani narudi, nilikuja kuona family. Nasema ukweli kabisa, baba, unapenda pesa sana kuliko uongozi. Ungekuwa upendi pesa, ungekuwa president saa hii. Tumbo mbele. Eh? Wachana kabisa. Kwetu Kisii hatukupendi kabisa, sababu ulipewa nafasi na rafiki yangu Nyamutoga mama Masia tatu, ukapeleka moja Turkana, mbili ukapeana Wajaluo. Mbona hukupea? Mbona hukupeana moja Kisii kwa Timothy Bosire na ni senior na treasury yako for a long time? Hiyo kabila, hiyo vitu aina hiyo ndio hatutaki. Saa hii Wakisii wametumia Wakisii vibaya, Wakisii wamekataa wewe kabisa. Baba, nakwambia ukweli, Kisii hakuna kitu. Saa hii kila mtu atasimama, sio ati kusimama, usiposimama na ODM ama usiposimama na baba utaanguka. Hiyo maneno sahau. Nairobi tunasema ni Babu Owino, governor, period. Sakaja nyumbani. Kama ako na pesa ya kukupea mzee Raila, wacha akupee.
Hiyo ndio ukweli ya mambo. Tunasimama na Babu Owino. Hiyo yako yote, hiyo ni yako. Na Gladys Wanga nyumbani. Orengo nyumbani. Takataka mingi yako yote nyumbani. This is the first time tunaenda uchaguzi bila interference ya Raila Odinga. Ndio hiyo kusema ukweli. 2027 mimi kama kawaida nitasupport ndugu yangu President Ruto na ndugu yangu tunapendana Professor Abraham Kithure Kindiki. Maneno ya Gachagua nimesema yeye hakuna pahali anaenda, asimami kiti, hana nini, ni mtu useless, yake imeisha. The president is here to stay, 10 bila break. That's it. Aye, Kasmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime. Kasmo baby, Kasmo easy kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha mimi Kasmo Choy. Mwanaume kamili. Ala, tumekuwa watu wa ODM. Hata rais wetu alikuwa deputy party leader ya ODM. Papa anapenda pesa. Huyu mzee Raila Amolo Odinga anapenda pesa. Ndio maana kila mara anaibiwa kura sababu anapenda pesa. Sakaja ni kama amemwagia pesa. Pesa. Pesa ndiyo iliua Jesus. Anatumia watu kwa manufaa yake mwenyewe sababu ya pesa. Ai, raundi atakunywa maji. Tumetoka kwa papa tunaenda kwa babu. Tunaenda kwa babu. Babu ndio fashion saa hii Kenya hii. Kasmo Choy baby, mimi ndio fashion saa hii. Nairobi, Kenya mzima. Babu Owino. Babu Owino ndiye atakuwa governor wa Nairobi, ndio tumprepare. Akuja akakuwa president in the near future baada ya Kindiki kumaliza yake 10. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Huyu mzee Raila Amolo Odinga ni mkora, ni kweli. Hata Kisii amechezea wa Kisii sana. Kisii hakuna mtu anatambua Raila saa hii. Position ikipatikana kidogo anapea watu yake, anaacha sisi. Position mzuri kubwa kubwa apeanangi, yeye anataka tu wa Kisii wampigie kura. Raundi hii hauko kwa debe, mambo yako kwisha. Upende usipende, Babu Owino ndiye atashinda hii kiti ya Nairobi governor asubuhi na mapema. Wewe ni mzee mkora sana. Eh? Ulichezea timu Wanyonyi ukatanganywa sababu ya pesa, ukauza nafasi yake. Raundi hiyo unatuletea Sakaja ni kitu gani? Sakaja hata 50,000 Nairobi mzima, nani atapigia Sakaja kura? Nani? Mtu ambaye watu wanatambua Kenya hii ni Babu Owino. Tumetoka kwa papa tunaenda kwa babu. Babu, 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 babu. Babu ndio gavana yetu Nairobi. Akitoka na mimi nashikilia Embakasi East. Hiyo ndio niko, hiyo ndio msimamo yangu. Hii mambo ingine ya punuas, ya ukora ukora, mzee unapenda pesa sana. Hii pesa itakuweka hali mbaya. Mzee baba Raila Amolo Odinga, sababu ya miaka yako saa hii hautatoboa. Yako imeisha, ni babu. We. Haya Kasmo Kipchumba Choy. I approve this message 100%. Ndani, ndani mpaka ime.